Sasa gharama za kununua magunia 3500 ya maharage pamoja na 3500 ya mahindi ni kwamba utakuwa unahitaji zaidi ya shilingi milioni 840 na kitu, zaidi ya milioni 840, ambazo hizo fedha sasa ndio tafsiri yake kwamba zinaweza zikatumika kulisha wafungwa kwa kununua maharage na mahindi kwa kila mwaka. Lakini kitu ambacho kinasikitisha zaidi kwamba hii hoja ya ukame ambayo mimi sioni kama ni hoja ya msingi, kwa maelezo ya wataalamu wanasema tunaweza tukaidhibiti kwa kuweka mfumo wa uzalishaji wa umwagiliaji, kuchimba angalau kwa kuanzia kisima kimoja na kuweka mifumo ya umwagiliaji ambayo gharama zake hazizidi shilingi milioni 326. Sasa kuwekeza milioni 326 kwa mara moja kutaweza kutufanya tuokoe zaidi ya milioni 840 kwa kila mwaka. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Lakini vile vile uwekezaji huu sio tu kwamba utatufanya tuweze kuokoa fedha hizo ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya kununua chakula, lakini zitasaidia kuwekeza kupanua mfumo wetu wa umwagiliaji katika eneo kubwa zaidi la gereza na kuzifikia sasa ekari zote ama ekari nyingi zitakazowezekana, jambo ambalo litaweza kufanya tupate fedha ya ziada. Kwanza tupate mazao ya ziada kwa ajili ya kulisha magereza mengine katika mikoa mingine, lakini hata fedha za ziada kwa ajili ya shirika letu la magereza. Na hili gereza liko chini ya shirika la uzalishaji maji la magereza, ambapo mimi lazima niseme kwamba katika hili kwa kweli halijafanya kazi yake vizuri, kwa sababu walipaswa haya mapungufu ambayo nimeona mimi leo yaone mapema na wafanyie kazi. Shirika hili ni lazima liwe na hela za kuweza za faida. Haiwezekani kuwa na shirika ambalo halina faida, halitakuwa na maana kuwepo. Kwa hiyo mimi imani yangu kwamba kwa shirika kubwa kama shirika la magereza lisingeweza kukosa milioni 326 zikawekeza katika hili gereza la Arusha ili kuokoa milioni 843 kila mwaka. Na ndipo hapo ambapo mimi ninaweza kusema ni nafikia hitimisho la ziara yangu ya leo kwa maelekezo ambayo ninatoa. Bahati nzuri nimeshazungumza na CGP huyu mpya ambaye ameteuliwa juzi na Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wa shirika la magereza, na amekiri kwamba watafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba katika kipindi cha muda mfupi wanaleta hizi fedha kwa ajili ya kuweza kuwekeza ili kuepusha hasara hiyo ambayo nimeizungumza, lakini kuweza kupata faida. Lakini hata hivyo nimetoa msisitizo kwa uongozi wa magereza wa mkoa pamoja na gereza hili la Arusha kwamba wakati tunatumia fedha hizo kuwekeza, wahakikishe wanasimamia vizuri na kudhibiti mianya yoyote ile ambayo itapelekea kupotea kwa bidhaa mbalimbali ikiwemo za mazao na mifugo, kwa sababu haiwezekani kwamba mnazalisha labda magunia 3500 ya mahindi alafu 500 yanakufanyika shughuli nyingine. Sisemi kama hilo jambo linafanyika kwa sababu sina ushahidi, lakini natoa indhari kwamba sasa ni muhimu shirika hili la magereza sio tu linawekeza, lakini linafuatilia juu ya kuona shilingi moja, senti yake moja ya uwekezaji inatumika kwa mujibu wa ilivyokusudiwa. Na mimi nimeeleza kwamba katika hili serikali ya awamu ya tano haina msalia mtume. Inapokuja katika swala la udhibiti wa rasilimali za umma, hatutakuwa na msalia mtume na mtu yote ambaye tutambaini amehusika katika upotevu wa hata shilingi moja ya umma katika nchi hii. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu na makubaliano ambayo tumekubaliana katika ziara hii.